Bakoze ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, reka ndabaramutse nongere kandi ndabahe ikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nkuko mubizi rero, Indundi TV idasiba kubazanira amakuru ashushe y'inkino, cyane cyane ku bakinyi b'Abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, abarorerezi, abakinyi bakina bamwe twita aba legend n'abandi batandukanye. Uno munsi rero mu kiganiro cyacu ca Indundi Sport Legend tuza kuba turi kumwe n'umu legend, tuza kuba turi kumwe n'umu legend yakoze ibikora inka ari kumwe n'umugwi nserukiragihugu w'Intamba mu Rugamba ndetse n'umugwi wa Vital'o. Uwo nawe si uwundi, ni uwitwa Kabeya Kongolo, asanzwe avukana na Bangama, asanzwe avukana n'umuhisi Kubi Banga, akaba asanzwe kandi avukana na Mbui Jamari. Ku murongo rero wa Zoom zacu tuza kuba turi kumwe na Kabeya Kongolo tuvugana mu rurimi rw'Igiswahili. Kabeya Kongolo, habari gani?
Mzuri, habari zako na wewe?
Salama salama Kabeya.
Watu ambao wanataka kumfahamu Kabeya Kongolo, Kabeya Kongolo ni nani katika maisha ya soka?
Kabeya Kongolo nilikuwa mchezaji wa timu ya Vital'o, nimezaliwa ndani ya timu hiyo, ndio Kabeya Kongolo, na nimechezea timu miaka mingi sana.
Kabeya Kongolo maisha yake ya soka alianza lini?
Mi nimeanza barabarani kama watoto wote wa Bujumbura, ngaliki mdogo tulikuwa tunapenda kuchezea kwenye barabara, kisha tukatoka barabarani tukaenda kwenye zone ya Bwiza, tukaanza kuwa tunafanya kupigana mapenalti unadaki. Nimeanza kuwa goalkeeper mbele ya yote, nilikuwa niko goalkeeper. Apres kuwa goalkeeper, basi nilikuwa kipa mzuri kabisa. Nikaendelea mkipa, sijui tu ilifikia tu ikabidi niende kucheza mechi ya nani ya quartier, ilikuwa fasi wanaita ku Saint Paul, bakanichezesha upande wa kulia, cheza upande wa kulia, nikacheza vizuri. Palikuwa mtu mwenye anaitwa president wa hiyo timu, akaona kabisa kwenye kushambulia nilishambulia vizuri, akaniambia wewe unapasha kuwa mchezaji wa mbele weye. Basi hapo ndio nikakamata decision ya kwanza nacheza kwa taki.
Na baada ya hapo timu ambayo ilianza kuichezea ilikuwa ni timu ya daraja la ngapi?
Mi nilitoka hapo chini nikaenda mu Vital'o ya deuxième equipe ya Vital'o, watu Junior Vital'o.
Junior.
Mu Junior Vital'o nilifanya kama mechi ine, nikafika naenda mu Vital'o kubwa. Nicheza mechi ine tu peke yake, nikafika naenda juu.
Hapo ilikuwa ni mwaka gani?
Kama nakumbuka vizuri ilikuwa ni 88.
88. Vital'o ilichezea miaka mingapi?
Vital'o nilianza kuchezea mu Vital'o sawa sawa. Sawa sawa, nianza kucheza mu Vital'o ni mu 91. 91 ndio nianza kucheza mu Vital'o na nikatoka mu Vital'o ilikuwa ni mu 99 ndio niliachana na Vital'o.
Kipindi una kwenda katika timu ya Vital'o, ulikuta wachezaji gani?
Wakati naenda Vital'o, sijui muhistoria unajua, wakati niko nacheza ndio Vital'o tulienda mpaka finali ya nani ya Coupe d'Afrique des Clubs Champions. Nilicheza na marehemu, tulicheza pamoja, Grand Frere Mbui tulicheza pamoja, Debo Kirainduka, Ramazani, Gatera Alphonse, Indele, Chuma Mosi, Mala, Jean-Jacques Mbui, Mazangara Pedro, hivi leo ni marehemu. Hao wote tulicheza nao mu Vital'o wakati naanza kucheza mu Vital'o.
Wakina Stanley wote, marehemu Stanley Maradona wote mcheza nao.
Ya marehemu Stanley Maradona tulicheza nao, nilimkutana pale. Antuka kifo chake ni kinasikitisha, lakini unajua Mwenyezi Mungu ndio anachukua chenye anataka, basi ni kuheshimu chenye Mungu anafanya. Lakini kwangu mimi ni mtu mwenye tulikuwa tunasikilizana sana kutimu, tulikuwa mara mingi tunapenda kukaa pamoja naye, tunaongea sana kabisa. Maradona tulikuwa tunaongea sana, kuna vitu vyenye sio vya kimpira tulikuwa tunapenda kufanya naye sana mara mingi. Antuka sasa nisikia kifo chake, Unajua sisi tushakuwa watu wenye tunaelekea upande wa Mungu, ni kupiga magoti na kushukuru chenye Mungu anapokea. Kwa Mungu ndio pazuri kuliko kwenye sisi.
Ni kitu gani hutokufa unasahau kwa Stanley Maradona, hayati Stanley Maradona?
Palikuwa Maradona, ile mgulu yake ya kushoto ilikuwa ni pied magique vraiment. Kitu chenye nilibakia nakumbuka sana kwa Maradona ni makufra yake na makorne zake, gisa alikuwa anazipiga. Hicho kitu ndio kitu chenye sana sana kilibakia kinanimarquer. Hata hapa muimage yangu niko naona tulikuwa tuko ku banc de touche, ilikuwa match ya Inter na Vital'O, balimulansaka ballon, Captain Ali akamufata, mais Maradona gisa alibloquer ballon akaishusha chini. No, hiyo kitu kilinibakiaga sana mkichwa.
Kabeya Kongolo baada ya kuchezea timu ya Vital'o alielekeza wapi?
Mi kabla ya kuchezea timu ya Vital'o nilienda, kuna wakati nilipata chance ya kwenda kuchezea Morocco, nikaikaa Morocco mwaka moya. Sasa palikuwa piko shida entre Morocco na Vital'o, ni vitu vyenye mpaka sasa hata mimi sielewa. Ilikuwa ni tatizo yenye President Samuel, kuna vitu wenye alikuwa navyo mkichwa wenye na mimi sielewi. Juu wakati natoka hapo Burundi, mwenye alikuwa alinipeleka Maroke leo hivi ni mtu mkubwa mgouvernement, ni Willy Nyamitwe. Zamani alikuwa yeye ndio alikuwa manager wangu zamani, yeye ndio alifanya hivi vitu vyote.
Ye, Willy Nyamitwe ndio alikuwa manager wako zamani.
Nyamitwe ndio alikuwa manager wangu zamani, na alikuwa iko na agent wake wengine mwenye ko pale Maroke, naye ni Murundi. Donc wabo walifanya vitu yote vikaenda sawa, wakaheshimu kila kitu, wakaongea na Vital'o. Lakini wakati nafika Morocco, wanasubiri wanitumie transfer juu nianze kucheza. Ilikamata wakati mrefu kama mwaka mzima balikuwa bayatuma transfer, nikakuwa obligé nirudie tena Burundi. Basi mbo, unajua kama Mungu anakutia tu mkono aweze akautosha tena. Kisha nikarudi tena Burundi, pakakuwa timu ya Sudani iliniona sasa tunaenda kucheza na Saint George ya nani ya Ethiopia. Hiyo wakati nilikuwa ni kama nakumbuka bien, ilikuwa ni mwezi wa tatu tariki 11, tariki 13, na nilifunga goli ya pili. Nilikuwa namaliza kuzala mtoto wangu mwanaume, donc nakumbuka hata postere nilikuwa nilifanya ilikuwa ya kuelekea kuhusu mtoto kuzalikiwa.
Ndio.
Basi nikamaliza mechi, tunaenda hotelini, nikaona mtu mmoja anakuja kuniambia kama kuna mtu anakutafuta. Basi nikamfuata huyo jamaa, tukaenda mpaka chumbani, nikakutana na Kingi Gardien iko pale. Basi tukaanza kuongea nabo kuhusu, wakasema balipenda biko na shida ya taka, biko na shida ya gardien. Basi tukafanya tukaelewana, tukarudi Burundi. Fika Burundi kweli hiyo contact ikaendelea, wakapiga telefone, wakaongea na Vital'o, wakatutumia mabillets, nikaenda kucheza Muel Mereke, iliwahi kuja kucheza na Vital'o hapo Munonande, tukaitosha mu demi finale. Basi hiyo équipe El Merreikh nilichezea Sudani kitu ya mwaka mzima, nikaifanya champion ya Sudan. Tukaenda paka kucheza na Arabie Saoudite, panakuwaga tournoi moya ya maéquipes zote za Warabuni inaitwaga Arabian Cup. Tukacheza mechi mingi bakatutosha mu demi finale. Basi wakati batutosha mu demi finale, ilibidi turudie Burundi, palikuwa mechi ya nationale ilikuwa très urgent, tulikuwa tunakuja kucheza na Angola. Basi nikarudi ku Burundi, tukaparticiper match ya Angola. Mbo palikuwa panakuwa shida kidogo ya malipo na timu, nikaamua kusema mimi siwezi tena nikarudi Sudani vya hivyo juu kulipana yabo ilikuwa iko compliqué, nafika mwisho wa mwezi pesa hawapatii, wanaambia mungoe. Basi nikakamata decision ya kubakia Burundi kidogo, nikacheza tena mu Vital'o. Après pale njo nikapata tena mtu wa kunituma huku Ulaya, njo ilikuwa wakati ya mwisho nachezana na Vital'o hiyo.
Wakati unapata bahati ya kwenda Ulaya, unabahatika kwenda Ulaya, je, ulikuwa na idea ya kusema kwamba uendelee mambo ya soka?
Wakati naenda Ulaya, ni mtu alinifanyia affaire juu niende Ulaya, lakini nilikuwa sina contact yoyote ile na timu inanitisha, lakini migambi yangu ilikuwa kwenda kucheza football juu nilikuwa ningaliki na miaka ya kuweza kucheza football. Unajua kama unakuya Bulaya una contact ya équipe yoyote ile, Vigumu sana ili uanze kucheza football. Kwanza cha kwanza Bulaya tulikuwa tunajidanganya, tulikuwa tujui vile vinatungoya mbele. Kukuya Bulaya ifo kwanza ukuwe kwanza na visa ya kuenea vitu vyote, ma permis de travail, ndio unaweza ukapata timu. Sasa si tulikuwa tunakuja hivyo hivyo tu pafu, anakwambia ndio Ulaya, unajikutana utaanza kwanza kukimbizana nyuma ya makaratasi kuzitafuta, hivyo vyote vinakamata wakati, unabakia uchezi. Bili contribue sana kukosa kucheza yangu Ulaya hivyo, juu nilikala kama miaka 2 sichezi mpira, juu niko nakimbizana nyuma makaratasi, ikakuwa shida sana. Lakini kabla hapo pakakuwa mtu ni mchezaji wa timu national timu ya Congo, na yeye jina yake Mukanya Kabeya. Tulikuwa tuko tunacheza mechi ya Warundi kama si kawaida yetu, tunaenda kucheza madimashe mechi ya Warundi. Pakatokea entraîneur wa timu ya Maccabi Tel Aviv alikuwa alikuja na huyo Mkongomani Mukanya. Mimi sikuwa hata na idée kama kuna watu iko wanakuja hapo kutafuta wajwere. Sasa tunataka kuanza kucheza mpira, nikasikia nani Kimanda akanambia bana, iko watu wawili wenye yuko natafuta, yuko wanakuja kutafuta bajwere hapa, ifo kujiprepare. Ah, sio nikashtuka nikasema mbo okay, hakuna shida. Basi tukacheza hiyo mechi, tulicheza kama dakika 15 hivyo. Nikaona ule kocha akaniita nje akanambia, eh bana, mimi nimekuona kama uko mchezaji mzuri, nataka nikufanyie gisi utaenda kucheza Israel. Nikamwambia hakuna tatizo, mimi sina shida. Hapo hapo kabisa nikafika natoka mpirani, tukaenda naye pembeni, tukaanza kuongea. Akanambia yeye ni entraîneur wa hiyo timu, lakini msiku kidogo ataenda kuentraîner Dubai, lakini anataka niache hiyo timu nikacheze. Nikamwambia mimi hakuna tatizo. Pafa akanionyesha Mukanya Kabeya, akanambia huyu ndio atabakia nakupatia wewe hapa makontakte yote yote vitakuwa vinatokea kwa huyu. Basi apres hapo tukaongea na Mukanya mwenyewe, akanambia naye amecheza Israel miaka mingi, akanipatia tu gisi vyote vinapasha kujipase. Basi ikabidi tupane rendezvous kesho twende tukafanye contract na nani na yeye na entraîneur. Nikaenda nikasaini contract nabo, akaenda na contract nayo Israel. Basi ilibidi nibakie na jientraîner kidogo juu niko nasubiria kwenda kucheza Israel. Basi pakakuwa kama kitu kidogo chenye kikanizubarisha kidogo, ikabidi nikachomoka nikaenda England tembea. Ili kwenda England kutembea, nikafanya kama miezi 2 hivyo, sijientraîner, niko naikala tu natumika kazi pale. Basi nikasikia simu inaniita inanambia, mtu ananipigia simu akanambia tu tunakutafuta sasa, ile tiketi yako ya kwenda Israel imeshafika Brussels, inabidi urudie mbio mbio. Hapo nikajiangalia kweli, nilikuwa namaliza miezi 2 sifanyi mazoezi, nilikuwa nimepata kitambi tu kidogo tu vya hivyo, ikanibidi nirudie Brussels, nikaenda nikafanya mazoezi kidogo kama kitu ya wiki 2, nikafika nachukua ndege nikaenda Israel. Na wakati nilifika Israel, timu ilikuwa iko nataka kwenda kucheza Champions League Italy na AS Roma. Sasa entraîneur alikuwa hapo, alikuwa na besoin ya mchezaji mweko tayari. Sasa na mie kabisa kiukweli kimazoezi nilikuwa namaliza siku mingi sifanyi mazoezi, nilikuwa siko tayari. Ikabidi akanambia basi wewe utabaki hapa, sisi tunaenda kucheza, sasa tutarudi, tutabakia tunafanya mazoezi na wewe mpaka siku utakuwa tayari. Sasa na mie nilikuwa na programu nyingi mkichwa, nikaona kama hata nikibakia Israeli wakati mrefu na sina pepa zenye zinanitosha juu nikale hapa, ikabidi tu nikamwambia acha niende nirudie Holland, comme ça tutaendelea tunawasiliana hivyo. Hapo ndio ilikuwa siku ya mwisho nimeva mpira, ilikuwa ni hapo, na sijarudi tena kucheza mpira.
Na kwa sasa Kabeya Kongolo anajishughulisha na nini?
Ya kabla maisha ya soka, unajua mcheza mpira anabaki toujours mcheza mpira. Nilikimbia sana mu vitu vya mpira vile vile. Sasa niliacha mpira, nilikuwa najientraîner na equipe ya ba veteran yenye iko hapa Bruxelles kama miaka 4 5, tulikuwa tunacheza kila wakati kwa jua. Basi hivi nilikuwa namaliza kama miaka 7 sijagusa mpira hata kidogo.
Lakini sasa hivi chenye najielekeza sana, niko mshuhuri sana za kuomba na nilimaliza kufanya miezi 7 ya nani ya masomo ya kuelekea kitabu cha Biblia, nimeimaliza sasa, niko na ngoja chenye Mungu ataniongoza. Lakini kabla hapo nafanya mazoezi kidogo kidogo ya kimpira, namaliza kama miezi 2 nilikuwa na entraîner watoto wadogo wa miaka 9, lakini niliba entraîner kama kitu cha wiki 2, nikaacha sehemu nilikuwa na entraîner, niona sio fasi kwenye piko trop professionnel. Hapa karibu ya kunyumba piko fasi ingine kwenye piko akademia ya watoto, njo nilikuwa nilienda kuposer candidature yangu juu nianze kuwa na entraîner na batoto vitu ya mpira. Nimerudi tena kuvitia kwenye kichwa, niko nataka nifanye stage ya entraîneur comme ça, hata kama niko mtu mwenye ana iko muneno la Mungu. Mungu ndio alitupatia talent ya kucheza football. Mungu ndio kazi zote zinafanyika duniani, ni yeye ndio alitupatia. Unaweza ukafanya kazi yako na unaenda kwa kazi ya Mungu, hakuna kitu kinakataziwa. Ndio niliamua kusema kama hivi sasa ndarudilia ndani mu vitu ya football, anatando niko nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ndio wenye niko nashughulika kwa imani.
Na miezi 7 unasoma Biblia, unasomea kitabu cha Biblia. Ina maana unaelekea kuwa pastor.
Ya, unaona kama unasomea Biblia sio lazima tu kuwe pasta, lakini unaweza ukakuwa na pasta. Unajua kuwa pasta ni Mungu ndio anakuwa anatayarisha kila kitu. Hakuna kitu chenye wapasere wote unaona wiko wapasere, haiko hivyo ndio walijipatia hiyo poste. Ni Mungu anakuwa alikutayarisha, ni yeye pekee anakuwa anakuonesha njia. Kivyangu naona kama na mie niko naelekea kuwa mwa hiyo njia, na kila siku nikiamuka napigaga magoti, ikikuwa kama ndio njia yenye Mungu alinipatia, na kwa furaha kubwa sana napenda sana kuwa siku moja nikuwe pastor.
Naam, tukiacha na maisha yako ya kawaida, sasa turejee nyuma kidogo. Mbui nani Kabeya Kongolo, ni wachezaji gani hasa kipindi chako unacheza Vital'o walikuwa wanakuvutia zaidi?
Ya mie kwanza mtu wa kwanza mwenye alituma nicheze mpira ni grand frere yangu Mbui. Ya.
Mbui Jamali.
Wakati Mbui anaanza kucheza mu Vital'o, balikuwa wanakuja pale kunyumba bo, unajua alikuwa anakuja na wachezaji wenzake wengi sana kama Indele wameanza pamoja na wengine jina yake Toto, walikuwa wanakuja mara mingi kunyumba, unaona ni wajwere, nikakuwa na ile roho ya kusema na mimi nitacheza football. Nilikuwa kwanza nakamata hata viatu vyake naenda ninacheza navyo football. Hapo kabisa ndio kwenye nilianza kuwa na tamaa ya kucheza football. Mtu wa kwanza nilivutia ku football ni yeye ndio alinifanyia njia ya kuwa mchezaji wa mpira kabisa. Nilimfuata yeye, nilimfuataga mkubwa wangu kucheza football.
Na kinyume na Mbui, ni wachezaji gani hasa mlikuwa mnacheza nao katika Vital'o ulikuwa hata ukicheza nao huwa unasikia raha, wanakuvutia zaidi kinyume na Mbui?
Ya kinyume na Mbui nilicheza na Malike, nilipata chance ya kucheza na Malike. Malike unajua ni legenda mkubwa Burundi. Nilikuwa nikifanya mazoezi na yeye, iko karibu yangu, vraiment ilikuwa ni plaisir. Vile vile Maradona, même chose, bakubwa benye nilikutana mu football, Mbui vile vile Gatera Alphonse, pako batu en tout cas vraiment hiyo periode ya Vital'o, bale bote bakuwa wanacheza mu Vital'o, vraiment c'était des grands joueurs wenye wakuwa na talent. Unajua ile époque Vital'o hapa kucheza mu Vital'o sio hivi hivi. Kucheza mu Vital'o maana yake na wewe huku kabisa na quelque chose. Iko watu wenye balituvutia sana. Maradona alikuwa ananivutia sana, Malike, Mbwija Marie na wengine wote, vraiment ilikuwa sawa kabisa vraiment. Sauf que mimi nilicheza époque mbili, nilicheza na wakubwa zangu na nyuma nikacheza tena na wadogo wengine wenyewe na mimi nilikuwa nazidia miaka, bakina Blaise Karorero, bakina Wembo, bakina Saleh Omar, bakina Feruz Kubibanga marehemu, Mkubwa marehemu, Juma Vital, abo bote tena nilicheza nabo, tena nilicheza wakati mrefu na ebo. Vraiment kwangu niko na partie mbili ya Vital'O, niko na Vital'O ya wakubwa na niko na Vital'O ya wadogo, nilikuwa nazidia miaka. Antuka hizo partie zote mbili wachezaji wote nilikuwa nacheza nao na waheshimu sana, walikuwa wachezaji wazuri.
Ambayo ulichezea timu ya Vital'O ulisaidia kuchukua vikombe vingapi kama hujasahau?
Ya kama niko na bonne mémoire, kuanzia 93 tulikuwa champion wa Burundi mpaka mu 99. Tulifanya kama miaka 8 hakuna hata timu hata moya, miaka 6 8 hakuna timu hata moya inabeba kikombe.
Miaka 6.
Ilikuwa ni sie kuanzia 93 mpaka mu 99 tulikuwa ba champion wa Burundi na Vital'O.
Miaka mingi upo Belgium, ni kitu gani hasa unakumbuka Burundi?
Ya mara mwisho nilikuja nyumbani ni mu 2007 wakati palikuwa jubilé ya neuf, ndio nilikuwa nilikuya na équipe ya huku Brussels ya Warundi, na nikakuwa niliprofite pia kuona famille. Kweli unajua nyumbani ni nyumbani. Ina miaka kama 16 sijafika nyumbani. Kila nikisikia hicho roho inauma. Mimi niko mtoto wa Burundi, Burundi ni nchi yangu, ni fasi nimezaliwa, ni fasi unajua fasi ulizalikiwa hauwezi ukapasababu kichwa. Kila nikikumbuka Burundi hata machozi yananitoka, lakini Mungu atasaidia, atakuja nyumbani kuikaa kupaona kweli mkiroho na kiakili. Burundi iko ndani ya roho na ndani ya akili.
Na kuna utofauti upi ukifuatilia soka ya sasa? Nafikiri unakuwa huwa unafuatilia soka ya sasa. Kinyume na hapo, tuambie kwanza. Kabeya, umetupa historia yako ndefu, ukatupa ukatuambia Vital'O timu ambazo mechi ambazo mliweza kuzicheza, lakini hukutuambia, je, uliwahi kuitwa kwenye timu ya taifa ya Burundi?
Ya Indamba nilichezea mu 2000, machi yangu ya mwisho nacheza na timu nationale ya Burundi ni mu 2000, tulicheza na national team ya Algeria, ndio ya mara mwisho nacheza. Nimeitwa wakati mwingi, nilicheza machi ya Angola, nilicheza machi ya Djibouti, nilicheza Olimpiki sana na timu ya national team, tulicheza na South Africa. Nilikuwa nikaitwa wakati niko nacheza Burundi, nilikuwa naitwa mu équipe nationale ya Burundi kila wakati. Wakati niko mwinchi ni sikuwahi kukosa kuitiwa mu national team.
Na ulikuwa wachezaji ambao wanaanza au ni wale wengine wakuja labda kubadili mechi?
Ya unaona kama mu Olympique mu Olympique ni kwa mu wachezaji wenye wanaanza hata machi ya nani ya Algeria au machi ya Djibouti. Unaona mu national team kuna vitu vinakaa vinabadilika kila wakati yoyote. Unajua kitu kikubwa kama uko sélectionné mu national team, hapakuwagi aseme huyu ndio anajua kumzidia huyu. Mu national team inakuwa ni wote kabisa. Ukishakuwa mwa ile liste ya wachezaji wote, manake inakuwa ni choice ya entraîneur ndio anaamua tatia huyu siwa na stratégie yenye iko pamoja naye. Lakini ni participe match mingi sana vile vile, na match zingine nilikuwa niko ku banc de touche, nasubiri wengine wanacheza bila tatizo. Kama match ya Algeria niliingia mu mi-temps ya pili, match ya Angola vile vile niliingiaga panaisha kama dakika panabakia dakika 30, ikabidi nigeuze machi, nikaleta penalty, tukafanya mi partout. Donc kuanza au kugomboa haiombi ubovu wa mtu, inakuwa ni choice ya entraîneur, anaamua gisi anataka kwa.
Naam, Burundi tuna siku zijazo tunakwenda kucheza mechi za kutafuta tiketi ya kuweza kufuzu fainali za AFCON mwaka 2023. Burundi tuko kwenye kundi la C tukiwa na Cameroon, Kenya pamoja na Namibia. Kundi hilo wewe unaliona vipi na kipi Ambacho tufanye ili tuweze kurudia tena kufuzu kwenye AFCON. Bi maana tunakumbuka kufuzu kwenye AFCON mwaka 2019. Wewe kama legend, ni kitu gani ambacho tufanye, aidha kamati, serikali, hata shirikisho la soka ifanye ili Burundi iweze kurejea katika michuano ya AFCON?
Ya unaona national team ya Burundi ya hiyo wakati, unajua kila generation iko na vitu vyake. Hii generation yenye iko nacheza hivi walipata chance wakaenda mkani par rapport ya gisi sie tulikuwa tunacheza, tukwai kupata hiyo chance ya kwenda mkani. Kila wakati tulikuwa tunaishia kumulango. Wachezaji kabu football inageuka na football ina dépendre na miaka. Aba batoto biko wanacheza miaka biko nayo inawapatia opportunité ya kuweza kucheza football. Yani kitu chenye kinatuua kidogo chenye naweza nikasema, unakutana kwetu pesa hatuna nazo kama mainchi zingine sisi zinajiandaa, lakini mpira Burundi huko ni watoto wenye wanacheza football, ni bajene wenye biko na talent bengi bote mwa hiyo groupe. En tout cas vraiment siwezi nikasema hata kibaya kuhusu wao vijana, wanacheza vizuri, walijaribu kupatia sifa Burundi kwa wakati wao. Kwa huo wakati wanacheza vraiment félicitations. Kitu chenye naweza nikasema ni kubaencourager na kuessayer kuwapatia chochote chenye wanalomba ili wafike mbali. Unajua football ni mamoyens, kama hakuna moyen kusema ufike mbali, iko nguvu na organisation ikuwe nzuri sana. Unaona vitu ya football kila fasi popote kwenye piko football hata mwafrika, unaona kama piko tuseme mamatch kama hizo, baessayer kutafuta balegenda benye balicheza zamani, babatie mu équipe nationale ya Burundi, baessayer kupatia chance vijana juu baprogresse. Unajua mu football il faut conseil aussi inakuwa très important. Mtu mwalikutaniwa mu football mbele yako anakuwa anajua zaidi ya wewe, lakini wewe chenye unamshinda kwa hiyo wakati juu uko na nguvu ya kucheza. Naona kuassocier batu wenye bacheza football sana mu équipe nationale vinaweza katuma équipe nationale ya Burundi na avance mara mingi. Sio kusema seme benye abakucheza wabatie pembeni, hakuna mtu mwenye nasema atie pembeni, lakini kwa experience niko nayo naona kama c'est mieux bangeassocier ba ancien joueur niko pale babatie mu équipe nationale kuangalia kama vitu vitaprogresse.
Na Kabeya Kongolo, neno la mwisho unawaambia nini Warundi? Unaiambia nini familia yako ambayo iko Bujumbura na mashabiki zako ambao wengi sana walikuwa wakikufuatilia na walikuwa na mapenzi na wewe ya dhati?
Ya naweza nika cha kwanza nasalimia mashabiki wote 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 wenyewe walikuwa wananipenda kwenye football na mimi nawapenda surtout mashabiki wa Vital'o atapa, na mimi bado ningali kishabiki, unaona nimevaa ta mauve ili kuonesha kama bado niko mtoto wa nyumbani.
Vital'o.
Na wasalimia sana timu yetu ya Vital'o iko kwenye shida, lakini tuzidi tu kuomba Mwenyezi Mungu ataipandisha. Unaona hiyo ni timu kubwa, haizamaki hivi vitapanda tu. Na family nawaambia, nawasalimia sana. Leo kuna sehemu kwenye tunaongeaga ni kwenye simu, basi na mashabiki wote wa timu zote, wakubwa wa mpira wa Burundi, mapresident wote kwenye wako, nawapatia courage, bazidi kupiganisha, bazidi unajua wote ndio wanatuma mpira unasonga mbele, na waheshimu wote. Nataombea sana kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapatia nguvu ya kuweza kusaidia matimu zao. Sio facile kusaidia matimu kama hakuna pesa, kama hakuna masociété, lakini basivunjike moyo, bakuwe na courage. Mcourage ndio patatokea résultats za football.
Acha nikushukuru Kabeya Kongolo, ngira mwumvise ibitari bike. Urumva yuko Kabeya Kongolo yigeze kubica bigacika mu mugwi nserukiragihugu, yaba mu mugwi nserukiragihugu w'Intamba mu Rugamba ndetse cyangwa mu mugwi wa Vital'o. Murumva yuko Ambassadeur Willy Nyamitwe yigeze kuba umumanager wiwe. Urumva yuko na Willy Nyamitwe ntari kure y'ibintu vy'umupira w'amaguru. Reka rero ndabashimire mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akanya ko kubifuriza umunsi mwiza, mubandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri Indundi TV.
Hasta la vista.